Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatilizaji wa baadhi ya murajaa wa masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tukukaribisha katika ukumbi wetu hunu kwa moyo mkundufu, na twaendelea na somo la adab ya faslu sabi, mahali tulipokoma katika sharti ya tatu, katika nguzo ya tatu ya adib ama ya adab. Kitaka kuwa hodari katika kutunga ama kuzungumza. Athalithu, ya tatu, mutalaatu tasanifi lulamai bitaanni watabassuri fiha, ni kutwalii tunzi za wanazuoni bitaanni, kwa utaratibu. Taanni ni tamahul wa tarafuq, kwa utaratibu, slowly slowly. Watabassuri fiha, na kuangalia kwa undani ndani ya hizo tunzi, na kuangalia kwa kutaamali na kubainisha. Ndo tabassuri, ina maana ya taamul wa tabayun. Wazungu wanasema insight. Liyadakhira alkatibu, ili apate kuweka akiba huyu mwandishi, kula lafdhin mu'naqin, kila temshi lenye kufanywa zuri, maridadi, temshi rembo, temshi ambalo hasanan jamilan, wa kulla ma'nan badi'in, na apate kuweka akiba kila maana zatiti iliyozatitishwa, ni kitu kililofanywa uzuri na kupendeza, pamoja na kuwa badii inayo istilahi yake katika wanazuoni wa balagha. Ni moja katika vigawanyo vitatu vya balagha. Balagha ni maani, bayani na badii. Ni kuleta maneno kwa uslubi mzuri, bihaithu, kwa namna yatasarrafu bihima inda dharurati, atayatumia, ataswarifu kwa hayo mawili, yeni temshi zuri na maana mazuri, wakati wa dharura anapotaka kutumia. Wa shurutul mutalaati thalathatun, na sharti za kutwalii ni tatu. Alawalu, sharti ya kwanza, an yastaqilla almutali'u bi ba'dhi ulamai lughati wa a'immati aladabi, ni apekeke ama ajikomboe. Kupekeka ni kujikomboa na kuwa huru. Ama pia hii neno lina maana ya kama atwairu fi tayaranihi irtafaa, ni ajienue. Kwa lugha ya kibarobaro ajitilie jeki. Ina maana kama hivyo, kujitilia jeki, kujitilia pondo kwa kiamu huku Kiswahili chetu nasema ajitilie pondo. Na baadhi ya wanazuoni wa lugha na maimamu wa adab. Lakini tafsiri nini? Apekeke, yani ajikomboe. Kivipi? Aweze kushikana na vitabu vyao baadhi hawa wanazuoni wa lugha, nao ni kama nani? Wanazuoni wa lugha ni kama Abul Aswad ad-Duali, ametunga nahau katika vitu vya lugha. Pana Alimamu al-Khalili Ibnu Ahmad ametunga arudhi. Pana Alimamu Sibawaihi tunzi wa nahau. Pana Ibnu Jinni huyu ametunga kitabu cha lugha. Pana wanazuoni Ibnu Faris sahibu Mu'jam Maqayisi lugha. Pana Ibnu Mandhur huyu ametunga Lisanul Arab. Wa aimmatil adab, pia ashkane na maimamu wa adab ni kama Alimamu al-Jahidh huyu katika asri za al-Abbasi, yeye alikuwa ni mkubwa katika wanazuoni wa lugha.
Pana Alimamu Al-Asma'i, pana Az-Zamakhshari na wengine kina Ibnu Aqil na maimamu wa adabu wengineo. Basi apate vitabu vyao ili apate kuchungulia yale ambayo atayaona na mapito aibeibe. Athani an yutila an-nadhara fi hadhihi almutala'ati, arefushe kuangalia katika huku kutwalii, si atwalii dakika 5 ama mara moja, iwe ni uradi, iwe ni muda mrefu kidogo, ndiyo yale maana ya muingie na vitu viingie vizuri. Wayuraddida miraran mastahsanahu min taswanifihim, na aregelee mara nyingi ambayo atayaona mazuri kutokana na tunzi zao. Kile atakachokiona kizuri akiregelee akiregelee mpaka kimwingie. Athalithu, alaykum salam. Athalithu, sharti ya tatu, an yantaqiya minha shay'an mimma stajadahu min al-lafdhi al-hurri wat-tarakibi sahihati, achague, ataue. Intiqa ni ina maana ya ikhtiyar, ikhtiyar na kutoa kitu ambacho ni kiswafi, kuchagua kutokana na hizo tunzi zao kitu ambacho amekiona kizuri, min al-lafdhi al-hurri, kutokana na temshi huru, watarakibi sahihati, na sentensi sahihi ama jumla sahihi, wal maani albalighati, na maana yenye ulenga. Maana yenye ulenga, ulenga ni maneno ambayo yamezingatia sharti zote za ufasaha. Arabiu, nguzo ya nne katika nguzo za kuchuma adab, alirtiyadu ni kufanya mazoezi. Fanya mazoezi. Wa huwa tadarrubu biwujuhi linshai, nayo ni kufanya mazoezi kwa njia ya kutunga. Shika kalamu uanze kutunga. Bi an tattasia, kwa kujikundua ama ajikundue, fi sharhi baadhi almaani, katika kusherehesha baadhi ya maana. Ukiona maana fulani ujaribu kuyapanua panua. Fatubayinahu biaujuhin shatta, ayapambanue kwa njia mbalimbali, ayapambanue kwa njia mbalimbali. Wa bi an tajtahida, na kwa kujitahidi ama kwa ajitahidi, fi wad'i ba'dhi mawadhi'a wajizatin, katika kuweka baadhi ya maweko mafupi. Angalie sehemu fupi fupi, awekeweke yale aliyoyaona mazuri. Wa an tahdhuwa hadhwa almutaqaddimina, na afuate mapito na njia za waliotangulia katika wanazuoni, fi awdha'ihim, katika tunzi zao. Awdha'i hapa ni muallafat, kwa sababu wadaa ina maana nyingi. Katika moja ya wadaa, katika ikiwa ni masala ya kitaban allafahu. Kwa hivyo awdha'ihim, afuate ndia ama mapito ya wanazuoni waliotangulia katika tunzi zao walizozitunga, biistimali alfadhihim wa maanihim, kwa kutumia matamshi yao na maana yao, mpaka atakapokuwa hodari sasa awe atatembea kwa mwendo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa pana lolote tutaweza kueleza hapo katika sehemu ya comment. Tusisahau kulike, kusubscribe. Insha Allah mashekhe wetu Allah awape afya, na walokufa Allah warehemu, na sote atupe kila la khairi fi dunya wal akhirah. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.